Kwa hiyo nianze na swali la kwanza. Swali la kwanza mwenzetu aliuliza akasema, naitwa Amri, natokea Njiro. Naomba mnisaidie swali hili la uelewa. Hivi mtu anavyotengwa kanisani kwa kuwa ametenda dhambi, je, ikitokea bahati mbaya akafa na kanisa halijamtengua hapo inakuwaje? Nakumbuka mtu akishakufa kitabu chake kinafungwa. Je, wakimtengua na ameshazikwa, malaika ukichukua tena kitabu chake na kuandika tena kuwa mtu huyu katanguliwa dhidi ya kifungo cha kanisa, hapo inakuwaje?
Sawa sawa.
Nimekufa kifungoni.
Ehe.
Malaika sasa inakuwaje na maisha yangu yanakuwaje?
Aha. Sawa sawa. Na amesema kuwa kumbuka mtu akishakufa kitabu chake kinafungwa.
Kinafungwa.
Yes, sasa
Nimefungwa, nimetengwa.
ehe, alafu amefia pale ambapo yuko kwenye kifungo cha kanisa. Ya, hamna shida, hili swali tutalijibu, lakini nataka kwanza tupate uelewa kwa nini watu wanatengwa kanisani.
Ndiyo.
Anapo tupate uelewa kwanza, alafu ndipo nitakuja nimalizie na haya majibu. Kwanza, utaratibu wa kuwatenga watu wakitenda dhambi umeendelezwa sana katika makanisa mengi kwa sababu ya kile ambacho Biblia inasema kuhusu kuwatenga watu walioanguka dhambini ili hali wanaijua neema. Sasa swali linakuwa, je, ni sahihi kumtenga mtu anapofanya nini dhambi kanisani? Jibu ambalo tunaweza kuanza kulijibu ni kwamba kwanza, yapo makundi mawili kanisani. Kundi la kwanza ni lile ambalo linahusisha washirika ambao ndani yake sasa humo kumepatikana wachungaji, kumepatikana walimu, wainjilisti, mashemasi, wazee wa kanisa na waumini wengine. Hili ni kundi la kwanza. Kwa hiyo hili kundi lote linahusisha waumini ambao tayari wamekwisha kumjua Yesu Kristo na kubatizwa na kupokea Roho Mtakatifu. Hali kadhalika wamejifunza neno vya kutosha na kukolea katika maarifa ya kimungu. Hili ni kundi la kwanza, kwa hata kufikia kiasi cha kuweza kuwaelekeza wengine njia ya wokovu iko namna gani. Na kundi la pili ni lile la watu waliookoka karibuni, ambao nao au walioingia katika imani kipindi cha hivi karibuni, na wengi wa hawa unakuta ni wachanga kiimani na mara nyingi wanakuwa ni wageni, hivyo wanakuwa bado wanahitaji nini, ule msaada katika kujifunza imani na uweza wa Mungu. Na kwa sababu wametoka katika ulimwengu ambao bado kuna baadhi ya tabia wanakuwa hawajaziacha kutokana na kwamba wengine hawajajua neno la Mungu labda linasemaje kuhusu mambo yao wanayoyafanya. Sasa lile kundi la kwanza nililoliongea lile ambalo linahusisha washirika ambao tayari wameshaijua kweli ya Mungu kwa utimilifu mkubwa, alafu wameshajua wameshafundishwa kuhusiana labda na uasherati ni dhambi, ulevi ni dhambi, wizi ni dhambi na kadhalika, alafu wakakengeuka na kurudia matapishi na kufanya mojawapo ya hizo dhambi ambazo tayari wameshajifunza kuwa haya mambo ni chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo mtu wa namna hii kimaandiko anapaswa atengwe. Unaona, kimaandiko, na endapo asipotengwa, kwa maana kuwa hata wale ambao hawajamtenga na wao kimaandiko wanakuwa wanafanya makosa mbele za Mungu. Kwa nini hawajamtenga? Hivyo ni agizo la Mungu kupitia Mtume Paulo kuwa atengwe, kwa sababu si ndio Biblia tunaisoma na tunaamini kabisa Biblia ni neno la Mungu, na kuna baadhi wanakuambia usiongeze wala usipunguze. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia mtu huyu lazima awe ametengwa, na kutengwa huko kunahusisha yeye kutokuonekana maeneo au mazingira ya kanisa kwa kipindi kirefu, ndio kutengwa kwenyewe. Na washirika wengine hawatakiwi hata kumsalimia wala hata kushirikiana naye kwa lolote lile. Jamani, ni Biblia nimeongea. Hata kama atatubu atakaa mwenyewe kwenye kipindi hicho, yani hicho kipindi cha adhabu ya kanisa ndicho nachoongelea, kwa mpaka wakati ambao kanisa sasa Litasikia amani ya Roho Mtakatifu kumrudisha. Umeona, kanisa mpaka lisikia. Sasa kumbuka kipindi hiki yuko mwenyewe, ametengwa, haongei na mtu na hivyo, kwa sababu wanasema kuwa huyu sasa ame. Kwa hiyo mpaka kanisa lile sasa litakaposikia amani ya Roho Mtakatifu, na wakati huo wa kutengwa, huku akiwa katika hali ya toba na maombolezo, yani kujutia kile alichokifanya. Na maana nikasema hapa naomba nilete uelewa kwanza wa kwa nini watu wanatengwa makanisani.
Sawa mwalimu.
Na Mungu sasa, maana yake hapo ndio kanisa linaamini Mungu atakuwa amemrudi kwa aliyoyafanya, kwa kule kujuta kwake. Kwa hivyo hakuna raha yoyote katika kutengwa. Maana wewe umetengwa, hauongei na ndugu, ndugu wamekutenga na nini. Na kama kweli ni mtoto wa Mungu, kwa sababu asipotolewa katika kanisa, manake watu wote wataiga na hawatamwogopa Mungu. Ndio sababu ya kumtenga. Umeona? Hivyo ili kuzuia hilo, Biblia imeruhusu sasa kumwondoa mtu huyo ili kanisa zima lisiharibike. Kwa sababu kama huyu mtu tabia zake ni hizo, anakuja kanisani amelewa, yani kanisani ana kesi za mabinti wa pale kanisani, mara na huyu mara na huyu, na wengine akiachwa, manake wengine wataona oh, kumbe hili ni nini?
Ni sawa.
Ni sawa. Umeona? Kumbuka kulikuwaga na mwalimu mmoja alikuwa anafundisha vijana wa Sunday school, wale tangu watoto wanaanza kukua, akawa anawaambia yani kwa nguvu, ukizini unakufa, unakufa hivyo, yani anaongea alikuwa ni mwinjilisti, ukizini unakufa, unakufa unene. Basi sasa wale vijana si wale watoto si wanakuja wanakuwa basi mmoja katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida akawa amefanya kosa la namna hiyo. Sasa wamefundishwa kuwa siku ukifanya hivyo ndo unakufa. Yule kijana sasa akaingia hofu. Baada ya kufanya kile kitendo akaingia hofu, akajua usiku leo nitakufa. Kwa sababu ya yale ambayo wamekuwa wakiyasikia. Usiku ule ukapita hajafa. Ikapita tena siku ya pili hajafa. Siku ya tatu hajafa. Kwa ile akaanza kuona mbona niliambiwa nitakufa na sivi. Akaanza sasa kusimulia wenzake. Wenzake akaambia, jamani mnajua na haujafa. Sasa wenzake wakataka kujua ulivyofanya hivyo ilikuwa inafananaje fananaje? Si akawasimulia. Ye. Hapo sasa ikafunguliwa. Yaani wale vijana sasa unaona hao walijengewa hofu badala ya kuambiwa madhara ya vitendo hivyo. Kwa hivyo sasa na mtu anaweza kauliza, maandiko hayo wewe uliposema mtu atengwe yanapatikana wapi? Mimi ningependa hapa tupasome.
Sawa.
Ili